Yeah, ndio watazamaji wa kipindi cha #SimuYangu. Kwa hiyo leo tena tunaangalia vlog nyingine, ambapo katika vlog hii ya leo ya kama unavyoona niko mitaa ya mjini, sijui wapi wanaitwaje. Okay. Kwa vlog hii ya leo naenda kuongelea something amazing. As usual, mimi napenda kuongelea vitu amazing cause electronic stuff are. Okay. Kwa leo tunaenda kuongelea speaker ya Sony inaitwa Sony SRS XB10.
Paint the skies,
Kabla tuendelee na video, kama ni mara ya kwanza kufika #SimuYangu, please subscribe. Yaani nimesimamisha gari kwa ajili ya hii. Please subscribe kama ni mara ya kwanza hashtag. Lakini in short, hii ni extra bass speaker, extra bass 10, XB10. Kwa hiyo hii XB10 iko ni one of the speakers kati ya line ya speaker nyingi za Sony ambayo yenyewe imebase kwenye mziki mzito. Nadhani extra bass inajielezea yenyewe. Kwa hiyo speaker hii ya Sony zipo nyingi, kuna XB10, XB30, XB40, XB41, zote ni size tofauti, lakini XB10 ndio ndogo kuliko zote kama mnavyoiona kwenye hizi picha. Ni speaker ambayo mimi kusema kweli nimeiona, nimeishika, ni amazing. Kwa hiyo naomba nianze amazing features chache kuhusu hii simu ya Sony XB10. Eti simu tena, sorry, speaker ya Sony XB10. Kwa hiyo speaker yenyewe ya Sony XB10. Kwa kwanza the feel yenyewe kwanza ina material fulani ya nje ambayo mimi kama mimi pekee imenikosha. Sijui ni material gani exactly iliyotengeneza hii Sony XB10, lakini the feel itself ni yakosha. Yaani ukishika ni kama raba, sio raba. Half ya juu imetengenezwa na hiyo material soft, half ya chini na hiyo material nyingine tena, lakini na zenyewe zote mbili ni soft. Kwa hiyo kwanza unaweza ukaitumia ikiwa imesimama portrait mode au vertical mode, lakini unaweza ukaitumia ukailaza, ambayo ina kiholder fulani cha kuwekea kidole ambacho iko pia unaweza ukatumia kama stand ukiwa umeilaza, unailaza juu ya kile kidude, inakuwa imekaa vizuri. Naomba kabla sijaendelea kuongelea hii speaker, kwanza nataka nikuonyeshe, hebu check ile beat kwanza uone ilivyokuwa ina feel
Messing with my head again. You had your heart set.
juu. Alafu sasa speaker nilikuwa sijajaza mpaka juu. Mara kwanza nimeweka mpaka 50 na baadaye ninavyoendelea muda kwenda naipeleka mpaka 100. Hebu sikiliza huu muziki. Okay, baada ya kusikiliza umeonaje? Muziki mzito. Kitu cha kwanza ni splash proof. Yaani unaweza kuitumia kwenye mvua, ukimwagia maji bahati mbaya haina shida. Lakini ule mzigo nimeutoa hata nje kama unavyoona, lakini bado sauti yake iko fresh. Mziki ni mzito. Sijui niendeleaje kindani zaidi hapa. Okay, sifa zake ni waterproof, ina allow multiple pairing. Yaani unaweza ukapea speaker zaidi ya moja, tatu kwenda mbele. Alafu moja inakuwa left speaker, nyingine inakuwa right speaker. Unaonaje? Inakuwa yaani hiyo ndo speaker yenyewe. Kwa kati ya shida nilizokutana na EXB Extra Bass namba 10 ndogo kwa kati ya wale wadogo wadogo katika generation hizi za XB speakers au extra bass speakers. Kwenye sifa za ile speaker wanasema kwamba inaweza kushika range hata simu ikiwa mbali, Bluetooth bado inaendelea kufanya kazi. Lakini kwa experience nilivyoitumia muda mfupi, ukisogea mbali kidogo tu na simu au ukatokea na mwili kidogo ukaingilia kati ya connection ya simu na speaker yenyewe, huwaga inazingua. Sijui nahisi kwenye settings zake au ilivyotengenezwa tu yenyewe, sina mengi ya kusema, lakini Bluetooth range yake sio kubwa sana mpaka useme ni ya kutegemea au kama ilivyokuwa imeandikwa kwenye sifa za mashine yenyewe. Yeah, hapo ndo naona imezingua. Ile speaker ni amazing. Sijui conclusion ya watu wengine, lakini amazing. Sema nilivyofuatilia na kufananisha na kaka zake XBS nani extra bass namba 40, 30, 41 ni kubwa zaidi na zinauza zaidi kiasi kwamba hii namba 10 inakuwa ndogo sana. Lakini kwangu mimi personally naona iko fresh kwa sababu ni waterproof. Unaweza ka connect speaker zaidi ya moja, unaweza kutumia audio. Kwa hiyo kwa ushauri unaweza ukaenda kununua, ushauri wangu mimi, kwa sababu kama mlivyoziona katika video, picha zake, portable, unatembea nao muda wote.
Na ina sauti kubwa, sio sauti ndogo, ni kubwa tu. Kwa hiyo personally mimi nakushauri ukainunue kama una hela. Sijui watu mtashauri kitu kingine. Itabidi mnisamee. Itabidi niendeshe pole pole kwa sababu nikiendesha haraka simu itadondoka. Yeah. Sina vingine zaidi ya hivyo, na kushauri kanunue XBS speaker. Kwa hiyo mlikuwa nami VCCK katika kipindi cha hashtag simu yangu. Ya leo nilikuwa na test post video while driving. Post, shoot video while driving. Kwa hiyo ndo XBS speaker yetu. Huyu jamaa huko nyuma anaweza akaniua kwa sababu siendeshi vizuri. Kwa hiyo nimegundua kwamba vlog zangu zote nitakuwa na post kuhusu mambo ya speakers, earphones na everyday use za vitu kama hivyo. Kwa hiyo msishangae sana post zangu. Na nawashauri keep on watching. Kama hujawahi kusubscribe simu yangu, still subscribe na kushauri, kwa sababu the videos will be more amazing and amazing. This is Vincent K from hashtag simu yangu. Mpaka video nyingine, see you next time. Ciao.